Mungu wetu ni wa ajabu, anatupenda, ni wa neema. Neema yake imetuvuta kuitwa wanawake. Haleluya. Ninataka kusema kitu moja kuhusu vile Mungu anatupenda. Mungu ni mwema. Tusidanganywe na watu wale wanafikiria ati watu wale hawafanyi zile vitu zinaonekana kujigamba eti wana matendo mema kwa watu ni kama hawapendi Mungu, wanabaguliwa. Wale watu wachafu wanabaguliwa makanisani na kwa misikiti. Wale vijana wanarandaranda kwa mitaa, watu wengi wamewabagua. Ile kitu Yesu alikuwa anakataa, watu kujichagulia na kujali maslahi yao kwa nyumba ya Mungu. Ndio sababu Yesu alichapa watu kanisani na viboko, sababu wameifanya nyumba ya biashara na ilikuwa nyumba ya maombi. Wakati tunakutanika, tusibaguane, tunafaa kuchukuliana mzigo kila mmoja na mwingine. Tujue ya kwamba hakuna kitu umepea Mungu ndio ukuwe na maisha ambayo uko naye maisha mzuri. Usidharau wale hawana. Tuheshimiane, tupendane. Hiyo ndio kitu ya maana. Maandiko yanasema huwezi penda Mungu ambaye haujaona kwa macho na unachukia jirani ambaye mnaishi na yeye ama unamuona, unamkuta kwa barabara, unamchukulia kwa urahisi, na wewe unasema unaabudu Mungu. Ni uongo, unajidanganya mwenyewe. Ni vizuri, maoni yangu ni vizuri na imeandikwa kwa Biblia, tuchukuliane mizigo kila mmoja na mwenzake. Ndio siku ya mwisho tusikuwe watu wa kukataliwa. Mbarikiwe.